Kilichokuchanganya wewe ni kitu gani? Kule kijijini ulikuwa umeacha gogo? Eh? Hata kama ungekuwa umeacha gogo, lazima ungelikuta limeliwa na mchwa. Hivi muda wote uliokaa huko ulikuwa na mawasiliano yoyote yale na mimi?
Yote kwa yote, mimi nilikuwa naomba tu unisamehe, tuendelee tu, yaliyopita si ndwele.
Nikusamehe kwa kitu gani? Mimi na ndoa yangu sasa hivi eh? Unataka uniharibie ugali wewe eh? Yaani mimi hapa kwanza mwenzio hapa mimi mwenzio ndo nimefika kabisa. Alafu unataka kuniletea mambo mambo yako yani.
Ina maana umenisahau.
Si ndio?
Vipi hapa? Wewe nani? Wewe nani? Wewe Shalo wewe. Unanitafuta bangi hapa? Nani huyu? Wewe rasta vipi wewe?
Yaani mimi hapa nilikuja kuulizia mkaa. Sasa wakati naulizia mkaa, kumbe nyumba ya pili ndo inauza mkaa.
Ah, kwa unajifanya mjanja. Eh? Nani huyu?
Alikuwa ananitongoza.
Wewe unatongoza siri zamu yangu wewe? Yaani wewe unakuja unatongoza siri zamu yangu. Unajua unapata na tabu hii. Eh? Yaani nyinyi marasta mkishakula zenu mpepe, majani ndio mna akili, mnajua mahaba. Vichwa vyenu vimelegea. Mnapita pita kutafuta haki za watu. Mnawabamiza. Unakulibamizia, si ndio? Unakulibamizia. Sasa kwa taarifa yako, mimi wewe nakuonyesha. Niache, niache, wewe niache. Wewe. Niache, wewe niache, niache, niache.
Wewe mwanaume wewe.
Niache. Shika kofia, shika kofia, shika kofia. Eh, nipepe. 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 Mwache. Yaani wewe unaringa ubabe wewe. Yaani kama sio ubabe wewe. Mimi sasa hivi ameshafanya kitu.
Ah, kumbe inauma eh.
Inauma, inauma.
Kumbe inauma. Nisikilizie.
Nisikilizie. Kwa hiyo umemwacha wewe nini wewe? Umwache huyo. Mwache.
Kitu gani?
Wewe umezidi, wewe umezidi. Umezidi. Wewe una bahati sana kwa sababu una nguvu, sasa mimi ndo nitakufanyaje?
Hebu twende nyumbani.
La kukufanya sina.
Twende huko chumbani.
Kwa hiyo piga kofia hiyo.
Twende.
Kwa majina naitwa Kidawa. Ni dada wa huyu Aisha. Nimekuja hapa kwa ajili yako wewe kidume. Unaifanya kidume sana, hamna kidume zaidi yako wewe. Haya, maana kumtia mimba mdogo wangu afu kumwacha manake ni nini? Na kuuliza wewe, maana kumtia mimba mdogo wangu afu kumwacha manake ni nini? Ukajiona hodari, alafu ukajaza na wake ko. Hivi unajionaje wewe? Tangu na miaka 17 nimemsomesha huyu. Nahangaika, nafanya kila ninachokijua mimi ili mradi kumsomesha huyu mtoto. Yote tisa, ukaamua kuvunja heshima, kuvunja kila kitu. Ukamtia mimba mdogo wangu, yote yote umeona hayatoshi, ukamfukuza na nyumbani kwako. Hivi wewe mwanaume gani wewe?
Ah. Kwanza kabisa naweza labda nikaomba msamaha kumlazi. Yaani naweza kusema labda nimeteleza kitendo ambacho nimefanya cha kumjaza ujauzito kabla tujafikia kwenye masuala ya ndoa. Lakini huyu Aisha wale wenzee amewakuta. Yaani kwa maneno ya Uswahilini labda naweza kusema kwamba Aisha amedandia treni kwa mbele. Sasa unapokuwa umedandia treni kwa mbele, alafu treni imekugonga. Unakuwa sio kwamba labda treni wewe ndio imekugonga, yaani wewe ndio umegonga treni. Sababu si umepita kwenye njia yake. Lakini all ni all, mimi Aisha nampenda. Yaani katika mabinti ambao mimi nawapenda hapa nyumbani kwangu, Aisha namba moja, kwa sababu Aisha ndo mwanamke wa kwanza mimi kunibebea ujauzito. Tokea nipo kijijini nilikuwa mimi kila mwanamke nikipiga emte, kila mwanamke nikibatua emte. Ikafika hatua sasa wakasema wewe bwana nani liu diweke pande mtungi, diweke pande mtungi. Ndio marehemu babu sasa kidume mwenyewe mwenye jina lake mimi nimelilisi, ndio akasema bwana huyu inabidi tumchanjie dawa, ndio akanichanjia dawa. Sasa hivi hatari. Alipata habari, wanajua, anaelewa vitu vingine sipasi kuvielezea sana, unaweza ukamtia mtu tamaa. Sitaki kutia mtu tamaa. Lakini all in all, mimi nipo tayari kuishi na Aisha hapa na wanawake wenzie wote. Upo tayari mama kurejea?
Wewe si unaulizwa?
Dada, sasa nitafanyaje?
Sio utafanyaje na wewe uwe makini nyo. Ninavyokuambia kila siku namaanisha nini? Kichwa chako hichi yani akifanya hata kazi hichi.
Kumbe unamfundishaga vitu ukiwa mpo faragha eh?
Kingine sasa hata mawasiliano. Unajua muda mwingine inawezekana bibie akawa amekumisi. Nampigia huku simu yake na kuweka vocha waga sio mara kwa mara. Mara kumwekea mwanamke vocha alafu uko naye papa saa ya nini wakati unamuona unamwekea vocha ya nini? Bro, natumia tu simu yangu kuongea na ndugu zao. Na nikigundua siku simu yako unaweka vocha Aisha. Simu naweka vocha, okay.
Na lako usinipigie. Tena ole wako. Utanijua kama mimi ni chima chima kweli. Wewe unaifanya kidume wewe. Ole wako usinipigie kwenye hiyo namba. Ni dipo. Nikuone sasa hivi.
Vocha sasa ila nitakupigia. Siwezi kuacha kukupigia kwa sababu nilipokuangalia kwanza ulikuwa umesimama. Nikasema huyu dada huyu siwezi kuacha kumpigia.
We Kidume. Kidume!
Wewe Shalo.
Unaongea madubwasha gani hayo yasiyoisha? Hebu kuja hapa bwana, mimi nimekumisi.
Jamani, huyo leo nakuja mama, nakuja.
Kidume! Bwana we.
Anaunguruma huko. Leo ndo zamu yake. Kwa hiyo acha nikamtumikie bwana. Mimi ni nani sasa nisiache kutumikia zamu?
Wewe umemsikia mwezio?
Nimemsikia dada.
Sasa ole wako nisikie maneno mengine. Maana mimi nishachoka Aisha, nimechoka.
Kilio, kilio cha Mluguru. Kilio, kilio cha Mluguru. Iki kilio, kilio cha Mluguru.
Ewe.
Kilio, kilio cha Mluguru. Kwa masela itikeli bendera nusu mlingoti mguu pande. Ameachika Mluguru na mwana edunduka kamkimbia. Da.
Hmm?
Yaani mwanangu, katika siku ulozingua, leo umezingua. Yaani katika masnichi, we mwanangu snichi mkubwa. Yaani wewe Luminati.
Eh.
Kila siku tukipanga mipango yetu, we ndo unakuwa wa kwanza kunikimbia mimi mwanao. We unajua mimi ninavyompenda Chalo wewe. Unajua mimi na Chalo tumetoka wapi? Alafu baada wewe ndo uwe mtu wa kwanza kupambania penzi la mwanao, we unanikimbia.
Sasa wewe kabisa umeona tumeenda pale, mtu katokea hata pasipojulikana. Alafu mimi nilishakwambia yule ana vijini hivyo vinne. Kwa hiyo nitaka mimi nirushe kimoja eh. We, bebe pambana tu. Pambana bebe.
Sasa nakwambiaje?
Mhm.
Yes ndo kidume. Mi Mluguru.
Wewe.
Yes ana uchawi.
Ndio.
Sasa mimi nataka nikuoneshe nguvu ya pesa inapotumika.
We.
Usichoke jua wewe. Mimi uko Morogoro na mashamba ya karafuu na tayari nishavuna. Yaani sasa hivi hapa mimi ninapuba limejaa hili. Nampigia mwanangu mmoja huyo. Ilo gaidi langu likija, likifika hapa, oya litafumua fumua, litamjenga jenga, litamtengeneza mwenye atakaa sawa.
Unajua wewe akili una. Kwa sababu wewe umemtelekeza Shalo miaka hiyo miwili. Sasa amempata kidume anamsugua sugua. Unadhani atakukumbuka tena?
Mwanangu we ngoja. Na ndio maana nasema hivi, nataka kuweka utofauti wangu mimi na huyo kidume. Kidume yes ndo kidume.
Ndio.
Na mimi ndo Mluguru sasa.
Sawa. Ngoja tuone. Ewe. Hey, ngoja tuone.
Oya, oya mwanangu Sugu vipi?
Gaidi langu mwamba, kuna kazi nataka nikupe mwanangu. Ehe, yani nataka uje ninapokaa mimi huku sasa hivi na kupangia chumba, kula yako wewe juu yangu mimi na mazingira yako yale unaotumia. Kila siku mimi nitakuwa nakununulia mwanangu. Na posho nitakupa usijali. Ila kuna mtu mmoja kazingua huyo. Kaniletea noma. Nataka uje umfundishe. Na kuamini gaidi langu, na kuamini. Na ndio maana nimekupigia wewe. Hapo hata kesho mwanangu mimi nakufanyia muamala, unakuja huku uifanye kazi yangu ninoitaka. Aya poa gaidi langu, poa, nakukubali baba. We mwamba, we nunda. Umeona sasa? Ilo jangili linokuja hapo mwanangu. Kwanza jitu la miraba sita limepanda hewani. Alafu kile kidume nikikiangalia na kieka hapa tu. Ngoja aje uone.
Sele. Sele.
Haraka haraka tena bwana, mpaka waona tena kama kuna vitu vinaendelea huku. Ha? Kwa hii nikae nayo. Ishakaa bwana, sio mpaka utiete mikono na wewe bwana. Eh? We. Hadi.
Kuna miko yake.
Ha?
Ah. Huku kukurupu tu unashika.
Mela kibao. Hii ndio raha ya kuzaliwa na wakulungwa. Yaani ufanyi kazi zinaingia tu. Alafu zinanukia kama hela za kweli.
Hii hela hii tumepata kwa ule mzee pale nyuma pale.
We, pale genge la pale karibu na kwa wakala pale.
Yaani ule mzee yule mshirikina.
Mchawi.
Yule mzee.
Ukiona mtu anasema mtu mchawi, jua huyo anahanga naye. Ah, umejuaje kama ule mchawi?
Sasa ule si chuma ulete kama sisi.
Ah, kama wewe si chuma ulete. Usongee kwa hofu bwana, nini bwana na wewe? Wewe ushirikia shirikia unayapenda wewe. Lete basi.
Sasa hii tusichanganye na hizo itapotea.
Hiyo kadayo wewe. Ah, kadayo wewe. Wewe miziki hiyo kupambana nayo unaweza.
Hii eh.
Kwa hiyo kila siku kwa hiyo mambo yatakuwa haya haya. Unatoka tu na dunguzo lako, wewe unakuta ile zimeingia. Hizo change change sasa hizo baki nazo wewe.
Sasa hapo
Hizo kaa nazo wewe.
Mume wangu.
Sasa tena hapa siri.
Mume wangu. Bwana kuita muda wote huo.
Nasikia mama, sasa nimeitika.
Chakula tayari.
Chakula tayari. Haya.
Na wewe nenda ukale.
Sawa, asante, nakuja.
Nakuja.
Amka.
Nakuja. Nakuja.
Ndio niinue.
Nani akuinua? We, koma. We. Nini mama? Nini baby? Tatizo nini? Eh? Jamani. Eh? Tatizo nini?
Nisikie vibaya.
Eh? Wewe nani Shalo? Leta maji hayo. Kwenye ndoo hiyo. Unasikiaje? Jamani, mwanangu huyo anafanya kazi yake. Sisi familia yetu watundu, familia yetu wakorofi.
Mwanangu huyo anasumbua sumbua. Pole, sikutua maji mama.
Nenda ukale.
Hmm?
Nenda ukale.
Hivi Shalo una lugha gani wewe? Uko sawa kweli wewe? Yaani mtu anaumwa hapa, moja kati ya mpenzi wangu, mke wangu. Alafu mimi nikale. Hivi uko sawa kweli? Nitakuwa naamua kula kwa mimi?
Nimekwambia nenda ukale, mimi nitamwangalia huyu.
We siendi kula. Sijisikii kula kwanza.
Hebu kidume.
Niache. Wewe vipi wewe? Mtu analazimisha kula baby?
Hapana baby. Kwanza kama vipi chakula chako nile mimi.
Ah, hujashiba eh?
Mm.
Sawa kula baby, haina shida kula.
Wewe Mwingereza, hicho chakula cha mume wangu kidume, hakuna kula.
Iko chakula mimi sikili na kingine nakutia 10,000 wewe baby. Sawa eh? Chakula cha usiku leo nataka unipikie wewe hapo. Najua mambo yako mastudio fulani hivi. Alafu wewe ratiba yako ya usiku inaendelea kama kawaida, unakuwa na wanawake wenzio.
Sawa mpenzi wangu. Au kama vipi nipe sasa hivi.
Njoo uchukue baby.
Sawa mpenzi.
Na hela kama mapukupuku ya mwali yale ya manywele nywele ya mwali. Unajua hapo kana nyonyolewa hivi. Baby. Mwekundu hapo. Sawa eh? Nini wewe?
Mungu na mimi.
Na wewe eh? Basi tutamjumuisha na huyu baby, sawa eh?
Ah, sawa.
Sawa.
Bye.
Basi tuondoke baby. Tuondoke. Nini?
Niache mimi nataka nifue. Hebu achia.
Wewe nitakuzingua ujue mwenyewe nataka kufua.
Wewe usiwe ni niko na nguo hapa.
Hebu
Kidume.
Vipi jamani, mbona tunataka asubuhi? Wewe nini? Jamani, wewe. Hebu subiri wewe. Kuna tatizo gani? Nini tatizo? Eti, kuna nini? Wewe vipi?
Wanagombania beseni.
Beseni? Jamani. Beseni kweli jamani, watu wazima kweli mnagombania beseni? Ah, tatizo nini wewe?
Nataka nifue.
Nataka kufua na mimi.
Ana nguo, mimi na nguo nataka nifue.
Wewe nina nguo, wewe.
Shalo, Aisha, nini bwana? Nini bwana? Asubuhi asubuhi jamani, mpaka majirani kweli waamke hapa, kuna tatizo gani jamani? Eh?
Nataka nifue. Yaani mimi na nguo hapa nataka kuchukua beseni yeye ya nini?
Mwenyewe nataka kufua.
Kwa wewe unataka kufua?
Eh?
No, unataka kufua?
Ndio.
Jamani.
Akachukua ndo chooni.
Nini?
Sawa. Sasa subiri nini? Kuna baadhi ya vitu unabidi kufanya maamuzi ya kiume, maamuzi magumu, maamuzi ambayo kuna upande utaumia, kuna upande utafurahi. Mimi nafanya maamuzi magumu. Ili beseni wewe kafulie. Wewe akimaliza kufua utachukua utafua, sawa?
Ah, una upendeleo eh?
Upendeleo?
Sawa.
Nipendelea kwani mimi hapa? Nipendelea. Oh, Aisha. Ah, jamani hawa wanawake watanitoa roho mimi maskini ya Mungu. Sasa Kibena, nenda ndani, nisubiri kwenye zamu yako. Nakuja sasa hivi, sawa baby?
it's okay, lakini 2 minutes.
2 minutes. Sawa. Nini?